Miongoni mwa vipengele hivyo ni hivi vifuatavyo. Moja, suala la mipango ya kitaifa liwe katika wizara inayojitegemea bila kuyumbishwa mara kwa mara, kwa maana ya kuhamishwa kutoka wizara moja kwenda wizara nyingine. Mbili, kuhakikisha kuwa huduma za kifedha za nchi zinakuwa jumuishi kwa kuweka dirisha la huduma ambalo mbali na mambo mengine litazingatia pia sheria za Kiislamu. Tatu, kujiunga na mashirika ya kimataifa yanayoweza kusaidia taifa katika maendeleo ya kiuchumi, ili mradi tu hayana madhara yoyote katika mustakabali wa amani na utulivu wa taifa letu. Miongoni mwayo ni OIC, yani Jumuiya ya Uchumi wa Kiislamu. Nne, kutilia mkazo kilimo cha mageuzi kama kile cha kibiashara kuanzia katika ngazi ya familia. Tano, kuitumia lugha ya Kiswahili kama fursa ya kujiimarisha kiuchumi kwa kuwa na vituo mahiri vya kukuza na kueneza lugha hii kwa njia ya ufundishaji, uandishi wa vitabu, makongamano, tafsiri na kadhalika. Sita, kuwe na taarifa na takwimu za kiuchumi katika ngazi za chini kabisa, mfano ngazi ya kifamilia, kwa lengo la kuboresha maamuzi ya kiuchumi, kielimu na kijamii. Saba, kuona namna ya kudhibiti kamari ambayo imekuwa ikiwatia vijana wengi ufukara na kupoteza nguvu kazi ya taifa. Nane, kuruhusu mahakama ya kadhi kufanya kazi kisheria kwa lengo la kutatua changamoto za ndoa, talaka, mirathi na wasia kwa jamii ya Kiislamu kama sehemu ya kuimarisha maadili ya kijamii na kitaifa. Tisa, kuboresha huduma za afya kwa kujenga hospitali na vituo vya afya hadi ngazi ya vijiji na kupunguza gharama za matibabu. 10, kuhamasisha utalii wa ndani kwa kupunguza gharama za utalii huo. 11, kuwa na uwakilishi bungeni unaohusisha masuala ya dini kama ilivyo kwa makundi mengine ya kijamii. 12, kufutwa na kuondolewa kwa sheria au taratibu zinazokwenda kinyume na imani nyingine kama vile kuzuiliwa kuvaa hijabu na mavazi ya stara katika baadhi ya maeneo. 13, kuheshimu haki na uhuru wa kuabudu ikiwa ni pamoja na kuzingatia muda na kutenga maeneo ya kufanyia ibada katika taasisi za umma na binafsi.